Ikiwa imekaa katika genge litizamalo zumaradi ya bluu ya maji ya bahari Mediterranean, yaani bahari ya Sham. Ni nyumba ya Kireno ya watawa. Mandhari yanashangaza sana. Sura ya mahali pale ni ya ajabu sana, lakini kuna tatizo moja. Nalo ni hili. Njia ya kufika pale ni moja tu. Yenyewe ni kuingia katika kikapu ambacho kimetengenezwa kwa matete, ambacho kinafungwa katika kamba na kusafirishwa moja kwa moja mpaka kufika katika nyumba hiyo. Siku moja kiongozi wa utalii waliondoka kutoka katika nyumba hii. Waliingia katika kikapu na kama kawaida mtawa mzee aliyekuwa anafanya kazi ya kuwapakia na kuwashusha watu aliwaruhusu, na wao walipokuwa wakishuka kamba yao ilitetereka na kusukwasukwa. Kamba ikaenda juu na chini na kugonga katika miamba ambayo ilikuwa imepakana na hii kamba. Katika mstuko mkubwa, mtalii aliuliza, ni mara ngapi wanabadilisha kamba hii? Usiwe na wasiwasi, kiongozi wa watalii alijibu. Akasema, hii kamba inabadilishwa kila inapokatika, ndipo inapobadilishwa. Kutoka tu katika kisa hiki, tunaona maelfu ya watu ambao wanaishi bila kujali afya zao, mpaka pale ambapo afya zao zinafikia katika hali mbaya, ndipo ambapo wanawaza kuitengeneza tena afya yao. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11, Mungu ameeleza vizuri juu ya vyakula ambavyo watu wanafaa kuvitumia ili kujenga afya zao. Kama utaweza kufuata nini ambacho Mungu anakueleza, hakika afya yako itakuwa salama. Biblia ni kitabu cha zamani ambacho kimesheheni maagizo mengi juu ya namna ya kula. Kama tutayazingatia, basi tutaishi salama. Amua sasa kuishi kama Biblia inavyotaka.